Ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane duniani kote, na ijulikane duniani kote, na ijulikane
Yes.
Wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu,
na ijulikane duniani kote.
Na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote,
Na ijulikane
wewe ni Mungu,
na ijulikane wewe waweza,
na ijulikane watenda mambo makuu,
na ijulikane duniani kote.
Na ijulikane wewe watosha, na ijulikane watu wa kubadilisha mambo, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane wewe ni Mungu,
Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Na tujue Baba huruma zako, na tufahamu matendo yako, na ijulikane watenda mambo makubwa, na ijulikane in the whole world that you are God. Hallelujah.
Na ijulikane wewe ni Mungu,
Ijulikane Yesu,
na ijulikane wewe waweza,
Yesu ijulikane,
na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Inua mikono yako, matendo ya Bwana yakajulikane. Mjulishe Bwana matendo
We are here, Lord, to worship.
Mjulishe Bwana ametenda nini.
Yesu, tuko hapa kwa ajili ya kukuabudu.
Mjulishe Bwana ni nini ametenda.
We exalt you, King of Glory.
Mkumbushe Bwana yale amekutendea.
We are here, Lord, to hear
Ukampe sifa kupitia haya. Katika jina la Yesu.
Neema mikono wito masani ya Yesu.
Yesu, ikajulikane, ikajulikane Bwana, ikajulikane Baba, ikajulikane.
Wewe matona kwa
Unajua kuinua watumishi wako, unajua kuungana watu wako, Kuimarisha unajua kutekeleza mambo Yesu.
Sema mausia yako kwetu siku ya leo. Inatosha Yawe.
Na Yesu ikajulikane, ikajulikane ni wewe umetusaidia, ikajulikane ni wewe umetushikilia, ikajulikane Baba ni wewe umetuponya, ikajulikane Baba ni wewe ikajulikane, ikajulikane, ikajulikane Baba umetukusanya nasi, ikajulikane Baba umetuhifadhi, ikajulikane Baba umetutekeleza, ikajulikane Baba umetupa majina katika jina la Yesu.
Yehova, tunatarajia kutoka kwako. Ulisema ya kwamba ukusanye watu wako bure Yesu. Nena mausia yako kwetu siku ya leo katika jina la Yesu. Wewe pekee ndiwe Mungu unayestahili kuabudiwa. Kiangaliza lako kwetu ushindanie Yawe.
In the name of Jesus. Ijulikane Yesu ni wewe, ijulikane Yesu ni wewe, ijulikane Yesu ni wewe umetenda haya, ijulikane Yesu ni wewe, kwa jina la Yesu.
Tuko tayari Bwana.
Thank you, Lord.
Nĩkũkekĩka Mwĩai.
Nena nasi.
Thank you Lord.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Na ijulikane
Yes, Lord.
na ijulikane watenda tusiyotarajia Baba, na ijulikane duniani kote, na ijulikane watu wa kutengeneza watu Baba, na ijulikane wewe ufungua njia, na ijulikane Yesu, ijulikane, na ijulikane duniani kote, na ijulikane,
Ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Asante Yesu, ni kwa wewe ni Mungu mkuu.
Yes. Ndio Bwana.
Matendo yako yamedhihirika maishani mwetu.
Yes.
Ndio Bwana.
Ndio maana twasema asante, tunasema pokea sifa, pokea utukufu ukiwa kwenye kiti chako cha enzi.
Ndio Bwana.
Asante ni kwa ajili ya yale yote ambayo umetenda mahala hapa. Baba, tumeshuhudia uaminifu wako.
Ndio Bwana.
Ndio maana tunakuinua, ndio maana tunakuheshimu.
Yes. Yes.
Sasa tuendapo na kulisikia neno lako, naomba na ili hili neno likatunguze, naomba
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
na ili hili neno likawe la msaada maishani mwetu.
Oh
Roho
Ndio Bwana.
yes.
Mtakatifu wa Mungu, chukua usukani na utende katikati yetu.
Yes.
Yes.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na zote kusema
Amina.
Amen.
pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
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 Yes.
Haleluya. Nataka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Luka Mtakatifu,
Nienda tendo imwe kwa imwe ibukuni ya Luka mutheu.
maandiko ambayo Mungu amenikumbusha niweze kunena hayo maandiko.
Ndeto ila Ngai ondilikanilie nitonye kunena ndeto isu.
Wakati ofasia aliponiambia nikuje na neno,
Yila ovasio mbeiye niniuke na ndeto.
nilimuuliza Mungu ni neno gani ambalo nitaleta kwa ajili ya kanisa.
Nikulilie Ngai ni ndeto yiva ngwete kwondu wa kanisa.
Akaniambia nisome Luka 12
Naambia nisome Luka 12.
kuanzia mstari wa 13
Wambia muthiani wa 13
hadi mstari wa 21,
kuvika muthia wa 21.
na hata mstari wa 22 kuendelea pale
Muthiani wa 22 kuende obau.
mpaka mstari wa 34.
Kuvika 34.
Mungu hapo unaweza kujisomea, lakini nitanguzia tu kidogo.
Vau nutona kwisomea lakini ningukitova nini.
Nitasoma kwa lugha yetu alafu tusomewe kwa Kiswahili
Yes.
na nitasoma. Biblia yasya na umwe wa ikomano amwia mumanyisya mutavye mwana iya andaie utiiwa. Indi amwia mundu we nuu ula undwite musili kana muanya iulu wenyu? Nake amea imanyililei na isuviei wendi wonthe, nundu thayu wa mundu ndumaa syinduni syake ona syi nyingi ata. Na amatavya ngelekanyo akyasya, muunda wa mundu muthwii umwe wasyaite muno. Na avindya ngooni yake akyasya, niika ata, nundu ndina vandu va kutuisya isyo syakwa? Na asya, ngeka uu, ngathanthasya makumbi makwa, nake angi manene, na vau ngatuisya isyo syakwa na isamo syakwa syonthe. Na indi ngatavya ngoo yakwa, ngoo, isamo wi nasyo sya myaka mingi, thumua ukiisa na ukinyusa wiwe muyo. Indi Ngai amwia, windia we, utuku uu thayu waku nukwoswa, isamu isu wiyumbanisye ikatwika syau? Niw'o uilye mundu ula wiyumbaniasya isamu na ti muthwii kwa Ngai.
Tutaweza kusoma kuanzia mstari wa 13. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazifunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahie. Lakini Mungu akamwambia, mfumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu.
Hilo ndilo neno la Mungu.
Yesu niyo ndeto ya Ngai.
Biblia inasema ya kwamba
Maandiko measia ati
wakati Yesu alipokuwa anaendelea na kuhubiri,
ibindani yila Yesu waendee na kutabanya,
akiendelea tu na kutembea,
aendee na kutembea,
watu wengi walikuwa wamesikia habari ya Yesu.
andu aingi nimewite uvo wa Yesu.
Wakasikia vile Yesu anavyotenda,
Makewa undu Yesu weka.
wakasikia vile anavyoponya magonjwa.
Makewa undu wavoasya mowau.
Alikuwa anatenda mambo mengi mazuri.
Yaeka maundu maingi na maseo.
Kwa hivyo watu, kwa sababu watu katika dunia hii wamejawa na mashida,
Ana nundu andu iulu wa nthinu mauswitwe ni mathina.
wengine ni wagonjwa,
Amwe ni awau.
wengine wanahitaji fedha,
Angi mena vata wa mbesa.
wengine wanahitaji chakula.
A onthe mathi kula kwi Yesu.
Waliokuwa na njaa akawapa chakula,
Ala mai na nzaa amanenge chauya.
waliokuwa wagonjwa akawaponya.
Ala mai awau amavosya.
Wengine ambao walikuwa na grudges na huko za kinyumbani,
Ala mai na sindu maundu ma kimisyi.
walikuwa hawasikizani na ndugu zao.
Ala matewana na ananya.
Wakaona ya kwamba wakipeleka shida zao kwa Yesu,
Mona kana matwa mathina mo vala ve Yesu.
Yesu ataweza kusuluhisha hizo tatizo.
Yesu nukuthinikia mathina asu.
Kwa hivyo huyu jamaa ambaye tumesoma juu yake
Wau mwana utwasoma iulu wake.
alikuwa na shida na ndugu yake,
Aina thina na mwana inya.
kwa sababu ni kama alikuwa anakataa kumgawia urithi wake.
Nundu tita wenda kumwaya utiwa wake.
Kwa hivyo basi akaona ni vizuri amwendee Yesu.
Wau ona wi usio atwae thina usu kula kwi Yesu.
Na Yesu akiwa kwenye shughuli zake,
Na Yesu enthini wa uthukumi.
akiendelea na kukutana na shida za watu,
Aikomana na mathina mandu.
akikutana na mahitaji ya kiroho ya watu,
Aikomana na mavata makiveva mandu.
huyu mjamaa akajitokeza ghafla,
Mwana u eyumelio vau.
akamwambia Yesu,
Amwia Yesu ati nenania na mwana mwaitu.
ongea na ndugu yangu, umwambie anigawie urithi wangu,
Umwie ni amba yotiwa wakwa.
umwambie anipe sehemu yangu ya shamba,
Aumwie ni enengo tiwa wakwa wa muthanga.
kwa sababu vile ninaangalia na ninaona mambo,
Nundu unungusisya na kuona maundu.
huyu mjamaa ni kama anakataa kunipa huo urithi wangu.
Mwana uni tokulea notiwa wakwa.
Yesu hakumwambia ni sawasawa,
Yesu ndamwitikilila.
alimwambia wewe jamaa.
Amwia mwana uu.
Wacha tuangalie mstari wa 14.
Eka tusisye mutheani wa 14.
Mstari wa 14 unasema,
Muthea wa 14 wiasya ati amwia
akamwambia, mtu wewe,
we mundu we
ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?
no ulondwite kwithiwa ni musili kana mwanya kati wenu.
Yesu akamuuliza hiyo swali,
Yesu amukulie kulyo yu mundu we no
mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi
ulondwite kwitha ni mutili
au mgawanyi juu yenu?
kana mwanya yulu wenu.
Unajua Yesu hakutarajia huyo mjamaa amwambie kitu kama hiyo,
Yesu ndaswania mundu wa mutavye ndeto sya muthemba usu.
kwa sababu hakuwa amekuja kushughulika na mambo ya ugawaji wa mashamba.
Nundu Yesu ndokite kwondu wa wania wa mitha.
Yesu alikuwa amekuja kwa ajili ya kuokoa binadamu ambaye alikuwa amepotea dhambini.
Yesu okite kwondu wa kutangia mundu ula waiyite naini.
Badala ya huyu mjamaa kumwambia Yesu, mimi ninataka uniokoe,
Vandu va mwana ya Yesu niendo tangie.
akamwendea akamwambia, nataka uongee na ndugu yangu
Athi vala winamu yanenania na mwana mwaitu.
ili aweze kunigawia shamba langu,
Atonomba yotiwa wakwa.
aweze kunigawia urithi wangu.
Atonomba yotiwa wakwa.
Kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi.
Nundu kwiyala matethasya mawiyasu.
Yesu akamuuliza, ni
Yesu amukulya ati
nani aliyeniweka mimi niwe mwamuzi
nu ulombiite nithe ni musili
au mtu wa kugawanya vitu vyenu?
kana mundu wa kwanya sindu syenyu.
Mstari wa 14 wa 15 unasema hivi,
We 15 chasya tawo
akawaambia, Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Nake amea, imanyililei na isuviei wendi wonthe, nundu thayu wa mundu ndumaa syinduni syake ona si nyingi ata.
Unajua huyu mjamaa alikuwa anatarajia ya kwamba Yesu angemsaidia.
Niwisi mwana aswania Yesu totono mutetheesya.
But this was not part of the ministry of Jesus Christ.
Indi undu ai umwe kati wa wia ula Yesu wokite kutethya.
He was not coming to be a judge among his families.
Ndokite kwitha e musili nthini wa misyi.
Kuna wale ambao walikuwa wanafanya hii kazi, kama uko na grudges na brother yako, munaenda huko, munaenda kusuluhisha matatizo yenu huko.
Wia ala maikwo kwondu wa kuthinikia maundu a etha be kulea kueleanwa na mwana mwenyu mukathiku na mukathinikiwa.
Huyu mjamaa kama hakuenda huko kwa sababu Yesu ni alikuwa Mungu, alijua ya kwamba hakuenda huko.
Mwana otita wathi kwa asu nundu Yesu aingaini wamanyie ndathiku.
Kwa hivyo alikuwa anataka apate haki yake using unfair means.
Wou enda kwate haki yake atumite nzia itailite.
Enda akwate haki yake atesile nziani ila yailite atiye nzia ya mukato.
Alikuwa anataka kupata haki yake akipitia njia ya mkato.
Nataka kuongea na wewe ndugu na dada.
Ndienda unena na kumwana mwitu asa.
Najua kuna watu ambao wanapenda kutumia njia ya mkato.
Ndini siku ya ndumenda kutumia tusila twa mukato.
Leo Yesu anaongea na wewe, anakuambia jifunze kutumia ile njia inayokubalika duniani na hata mbinguni.
Umuthi Yesu enena naku aikwia imanisye kutumia nzia ila yailite yitikilika yulu wa nthi onetune.
Kuna watu ambao wakitaka kupata haki
Ve andu menda kukwata haki yo
wanajua ile njia wanayotumia ni gani.
mesi nzia ila maile kutumia ni yiva ani baki.
Ni corruption. We have so many people who are corrupt even in the church.
Kwina andu aingi ma ala ne mena veva usu wa kwosa ivaki ona kanisa.
Kama wewe ni mtu wa namna hiyo, Yesu anaongea na wewe siku ya leo.
Etha wi mundu wa muthemba usu Yesu nukunena naku umuthi.
It is advisable that you use the fair means to get whatever you desire to get.
Ani uthuthio utumie nzia ila waile kutumia ukwate kila waile kukwata. Bwana Yesu asifiwe.
Umundu unapenda andu malengo kwata wia.
Leo hii hata kuna watu ambao wakitaka kazi,
Ukethiokewa ni mundu koma na akwaleka na munenge wia no etikile.
inakuwa hata kama ukiambiwa na ndio upate kazi, unalala na yeye upate kazi.
Yesu anena yulu wa jindu isu, unataka upate haki, but you are not using the fair means to get whatever you want to get.
Yesu anene athulu wa maundu asu ewenda ukwata kindu cha haki na ndutumie nzia ila yailite.
Ukitaka mtoto wako asome,
Wenda kana kaku kasome,
unataka aende shule nzuri,
ewenda kathi sukulu ila nzio
unaenda unatumia corrupt means.
uitumia nzia syevaki.
Unasema huyu mtoto wangu nataka akasomee Lenana School.
Uyasya mwana usu ni mwenda umwiwila Lenana,
Huyu mtoto wangu nataka aende akasomee Mangu School.
ni mwenda umwiwila na kumau,
Kwa sababu ninataka awe pilot.
nundu niendethi we mutwai wa ndeke.
Na huku Mangu Ndio watu wanasoma, mtu anaweza akawa pilot.
Na kumangu ni kwangu masoma uketha no matoke atoi mandeke.
Na kwa sababu mtoto wako hana qualification,
Na mwana waku nde uvikia.
unaenda unauliza nitafanya nini?
Uithi uikulya na ile kwikata.
Leta shilingi 200,000
Ukiwete 200,000.
ili uweze kununua hiyo leta.
No kenda barua uthowe.
Wewe unaingia kwa mfuko na unafanya hivyo.
Uilika mubukoni ukika ou.
Wacha nikwambie siku ya leo,
Eka ni utabie muthanani wa munthi.
God is against such acts.
Ngai nĩũleanĩte na mako ma mũthemba ũcio.
Mungu hataki matendo ya namna hiyo.
Ngai nũleanĩte na meko ma mũthemba ũcio.
Anataka watu watumie ile njia iliyo ya haki.
Ngai enda andũ matũmĩe nzĩa ĩla yaĩlĩte.
Ndio maana Yesu akamwambia,
Nĩkyo kĩtumi Yesu amwĩie atĩĩ, we na maũndũ na nzĩa syaku,
wewe shughulika na uende, kwa sababu kazi yangu sio ya kugawanya vitu vyenu.
nũndũ wĩa wakwa ti kũmwaanĩsya syĩndũ,
Mimi kazi yangu ni wa kuwahubiria watu na kuwaokoa,
wĩa wakwa nĩ kũtavya andũ na kũmatangĩĩa.
lakini sio kugawanya mambo ya mashamba.
Ĩndĩ ndyaaũka kwondũ wa kwania mĩthanga.
Kwa nini alimwambia ya mambo?
Nĩkĩ wamũtavisye ndeto ii?
Yesu hakuwa anakuja ili aweze kukua mgawanyi kati ya mafamilia.
Ngai Yesu ndookĩte kwondũ wa kwania maũndũ ma mĩsyĩ.
Alikuwa amekuja kuwaokoa watu.
Nĩweesyokie kũtangĩĩa andũ.
Alikuwa anakuja kuwajulisha watu ni njia gani ambayo wanapaswa kuitumia.
O nĩweesyokie ũtavya andũ nĩ nzĩa yĩva maĩle ũtũmĩa.
Alafu mjamaa anakuja kwa Yesu,
Na mwana ooka kũla kwĩ Yesu,
sababu anasikia Yesu anafanya mambo yote,
nũndũ nĩweew'ĩte Yesu eka maũndũ onthe.
akidhani ya kwamba Yesu atamhurumia,
Aisũanĩa Yesu kana nũtonya ũmwĩw'ĩa tei.
lakini akamwambia, wewe,
Ĩndĩ amwĩa we,
I'm not a judge.
anya ndi mũsili,
Na mimi sio mtu ambaye nimetumwa kugawanya vitu vyenu wewe na mradhako.
na ndaatũmwa nũke kũmwaanĩsya ũtiĩwa wenyu.
Na kwa hiyo akawapa mfano
Na kwa ũu amanenga ngelekany'o
juu ya the rich fool.
ĩũlũ wa mũthwii ũsu waĩ mũtumanu.
Kwa hivyo kabla tuyaingia kwa the rich fool,
Na tũtinamba ũlika vau kwa mũthwii mũtumanu,
ninataka ujiulize swali.
nĩenda wĩkũlye kũlyo,
How many things have I done
nĩ maũndũ meana ata nĩkĩte?
using corrupt means?
Nĩtũmĩte nzĩa sya mũkato?
Ambukililie kwako.
Hebu nimfungie mkono.
Wangetheje mama mimi Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ayo andu maenda sokoni ya mwaitu mukuite maiyo.
Kuna wamama ambao wanaenda sokoni wakiwa wamebeba ndizi,
Na ni wisi maiyo asu makwivia kanzu ute utumite lisiti wa kanzu.
na unajua ni lazima ulipie kanju ndio uweze kuuza ukitumia ile njia inayofaa.
Na vandu vakwitikiloka utilile kanzu withi mandole uthoa na mwithi kuthoania na kithekani.
Na badala ya kwenda kwa kanju ukatiwe hiyo risiti, unatafuta mnunuzi na mnaenda mnanunulia huko.
Ayo ni mutavie tene ninaendaa sokoni. Nitwaendaa sokoni twina mamiuya.
Hayo ni mambo ambayo tulikuwa tunafanya tukiwa na mama,
Na ngono tukweka wanandu.
na nilikuwa naona vile watu wanafanya,
Na ndi weta mami eka.
na sisemi ya kwamba mamangu alikuwa anafanya hivyo,
Lakini ninaona undu a mama mekanaja.
lakini nilikuwa naona vile wamama wanafanya.
Itikila kutilwe lisiti utamaiyo maku tena thina.
Kubali kutumia njia ile ambayo inafaa.
Pena andu ange mavingwete mabiashara.
Kuna wengine ambao tumefungua biashara
Na twikala basokoni nonona kila kiendeya.
na tunakaa katika soko, na ninajua yale mambo ambayo
Na serikali yenda mundu aithukuma biashara wake ende ena zita wata?
A license.
Ena license.
Na serikali inahitaji mtu akifanya biashara kuwa na hiyo license.
Nela andu makanzu mokite.
Na wakati wao watu wa kanju wanapokuja,
Mwana asa kana mwitu asa nunde na license.
ndugu au dada ni huyo ambaye hajakata hiyo risiti,
Ayewa mebaya kitaingo mokite.
anasikia ya kwamba wako pale wanakuja, anafunga duka yake,
Baibinga nduka. Na yuma luka yikala bubunza tawukite kuthoa.
Anakaa hapo nje kana kwamba anakuja ni mnunuzi.
Anaasa na yetu azala mwipa kuokokani.
Wandugu wa dada ambao tuko hapa onyoko
Kama unataka kufanya biashara
yetha nuendote uthukuma wia mwathimiku
ambayo imebarikiwa, tafuta license.
Ila na license.
By the way, ne visa muthuku muno mwana azano kanzu niya ni wo uzembete.
Makosa.
Ni picha ambao haifai kwa ndugu au dada kuona watu wakanzu wanakuja na wewe ni huyo unakimbia mbio.
Nitunge ovasia witu muvea atwiye atwitie andu ala atwiai.
Na nashukuru wafasia wetu alituita, alitukusanya katika soko, akatuambia kama mnataka kufanya biashara tafuteni kinachofaa.
Enda ni mukwenda kuna biasala. Mantha kila chailite. Ndikwenda kuona mundu mutangie eusemba kanzu ila yukite.
Sitaki kuona mtu ambaye ameokolewa akikimbia wakati kanzu inakuja.
Nikwika wau kana kutikawa.
Hayo ni mambo ambayo yanatendeka ama yatendeki.
Kainde kwendende.
Mungu apendezi na hayo.
Kainde kwende.
Apendezi.
Pena andu mendete kutumia muomo wetina.
Kuna watu ambao wanatumia njia ya mkato.
Ukethi onetha ni mbesa icha mbasari inenga nawe.
Inakuwa hata kama ni hizi pesa za basari ambazo zinapeanwa.
Yaani we ona ndukwenda kuatia mitalatala ila yatiawa.
Inakuwa wewe hutaki kufuata sheria ambazo zinafuata.
Wenda kwa ajendi fomu nizu ninengwe kila chailite ona ndu na uzuija ndu nekata na uendo kwa haki hapo hakuna haki.
Unasema fomu ni hiyo na ninahitaji kupewa kile ambacho kinafaa na kutumia ile njia ambayo inafaa.
Alafu kuna wengine ambao wako hapa tu.
Na kwiangi meoba
Mtu ako na uwezo
mundu eonotoni
wa kujilipia fees
wapili vya school fees
na anaenda anatumia corrupt means,
na itumia nzia sia mukato
na ni mtu aliye na uwezo.
na no mundu winotoni
Hata wengine wako kazini,
onange na dhukumi.
mtu anapeana anasema nataka mbasari kama Mkenya.
Ainengane fomu yesu atacha nina ile kungwa ta Kenya langi.
Na yusu ewu atiwa ndewesa
Anajaziwa, anasemekana yeye ni mtu ambaye hajiwezi.
ainengwe visi
Anapewa basari
na atiwe mwianie.
na yeye anasikia tu ako sawa.
Na mtoto ambaye anahitaji hiyo bursary
Na mwana ula waile ni kunengwa ula ne kana kena bata
ambayo ni needy, unaangalia na unaona this is a needy child,
Ala usisi anokona kana kena bata
anaachwa.
kaitilwa.
Those are not what God wants from us.
Asuti maundu alanga yune kwenda kuma kulati.
Ndio maana Yesu akamwambia, we enda mahali ambapo unapaswa kwenda.
Niso kitumi Yesu wamwiye mwana osi kula wailite nikuthi.
Akamwambia enda mahali ambapo kuna mambo ya issues za land, mambo ya issues ya inheritance inafanyiwa kazi, uende ufuate utaratibu wote na utapata haki yako, lakini sio mahali niko.
Amwe athi kula kuthinikia wa maundu ma mithanga gutiwa no katumie nzila yailite indi tinga likwelani.
Hii inatufunza ya kwamba
Undu witumanisya ati
wapendwa, tunapaswa kufuata haki.
Endwa ni twaile kuatia ulungalu.
Sasa unaniuliza na pastor, hapa Kenya na ni kama hakuna haki.
Na wendo ngulia yu pastor na Kenya indi undu tita wekoi.
Wewe fuata haki
atia aki
na Mungu akiwa mbinguni atakuona.
nangai eyulu ituni akakuona.
Yesu akampa mfano.
Na Yesu amunenga ngelekani
Hata aliwapa hao kwa sababu alikuwa na kongamano la watu,
nundu aine komano yandu
na walisikia swali ambalo aliulizwa na huyu mjamaa.
na nimewie kulyo dhila mwana wa mukulile
He answered them using a parable.
amasungia kwisila ngelekanyo
Akawaambia mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri,
amea mundu umwe wa muthi
shamba yake ilikuwa na mazao mengi,
amunda wake wethiwe na ngetha mbingi
mimea ilikuwa imezaa ikakupita kiasi.
ila mimea yake ya kubitu
Mahindi kama ni mahindi ilikuwa imezaa mbili mbili ama tatu tatu.
wetha ni mbemba wethia sikalianile kwikalianila mboso ikasianesa am uimbitagwo
Maharagwe yalikuwa yamezaa vizuri, mtama the same. Kila kitu ilikuwa imenawiri.
akila kindu chetha kikisio asisya
Akaangalia akaona ya kwamba sina ngala ambayo ninaweza kuweka haya mazao,
naona ati yundine kumbi ndona kuya ngethenu
nitafanya nini?
nundu mwayo na ile ni kwika
Kwa sababu mazao ni mengi.
Nundu ngetha ni mbingi.
Akasema hivi, nitaenda niyabomoe haya maghala
Na asya ati ndienda yu nombwe ikuma kumbia
na nitengeneze mengine makubwa,
na ngiseuvya angi manene
alafu baadaye niende niweke chakula changu hapo,
na itina ngiya ngetha yakwa vau
na kwa sababu chakula iko kwa wingi,
na nundu chauya ni kingi biũ
niambie roho yangu itulie,
ndiya ngoo yakwa thiũmũa, yaani thiũmũa
ipumzike na ifurahie, kwa sababu kila kitu iko.
nekitana nundu kila kindu kivo.
Alikuwa anajisemeza yeye mwenyewe
Ethiwa kinena nake mwene
yale ambayo tunaongea kwa mioyo yetu.
maundu ala tinena ngooni situ.
Mungu akiwa mbinguni anayaona.
Ngai e yulu ituni niwithamene.
Marafiki zetu wanaweza kukosa kutuelewa,
Anana maitu ni matonya kuliomana.
lakini Mungu aliye mbinguni anaelewa na mambo yote.
Ini Ngai ula wi yulu ituni niwisi maundu onthe.
Akatokelezea huyo mjamaa kwa sababu alijua aliyokuwa anasema moyoni mwake.
Amumilila mundu uu nundu niwesi kila wanena ngoni yake.
Akamuuliza, haya mambo yote ambayo umeyasema nimeyasikia.
Amukulya ati ndeto ici cionthe wanena ninasiw'a.
Unaambia roho yako itulie na ipumzike
Wia ngoo yaku nithiũmwe kindwala nundu wina kyonthe kila kyendeka.
kwa sababu uko na kila kitu, lakini wewe ni mjinga, kwa sababu leo hii
Indi we wi ndia nundu umuthi uu
roho yako itachukuliwa.
thayu waku nukwosa
Hii chakula utaachia nani?
leu ukatia uu
Hii mali yote utaachia nani?
syindu icio ũkatia uu.
Yesu akamalizia kwa kusema,
Yesu aminukilia na kwasya ati
hivyo ndivyo ilivyo
ou now'o kuilye
kwa wale watu ambao wanajitafutia utajiri,
kwa andu ala memanthia uthwii
lakini wamesahau na mambo ya Mungu.
indi nimolitwe ni maundu ma Ngai.
Nataka kusema ya kwamba utajiri ni mzuri na ni vizuri tujikaze, ni vizuri tutie bidii katika kutafuta vitu vya dunia hii, katika hali ya kutafuta pesa.
Nienda kwasya ati uthwii ni wa vata na nuseo tukekasa na nuseo tukeka na bidii thini wa kumantha syindu sya nthino, thini wa undu wa kumantha mbesa.
By the way, pesa ni mzuri, na kama hakuna pesa mambo mengi yatakwama.
Mbesa ndi nzeo nevate mbesa syindu mbingi ni ema.
Kama ingekuwa ni kwa ajili ya pesa, haya madhabahu hayangejengwa.
Ketha ti kwondu wa mbesa mathabahu amatakika.
Kwa hivyo nasema pesa ni mzuri, lakini Mungu anasema ya kwamba katika hali ya kutafuta pesa ni lazima tujue ya kwamba Mungu lazima awe achukue nafasi ya kwanza.
Wou ni kwia mbesa ni nzeo indi Ngai asya ati thini wa kumantha mbesa no muvaka tumanye Ngai ethiwe yithei ya mbee.
Wakati unapojitafutia riziki yako,
Yila kwimanthia chaku cha kwitethya
wacha Mungu kampe nafasi ya kwanza.
nenge Ngai mwana wa mbee,
Mpe Mungu nafasi ya kwanza.
nenge Ngai mwana wa mbee
Na hiyo mali ambayo unatafuta,
na suchu mali syukumantha
nimesema ya kwamba ni nzuri, lakini ukiitafuta usisahau na kumtumikia Mungu.
nasya no nzeo indi ukimimantha ndukolwe ni kuthukuma Ngai,
Usisahau na kumtumikia Mungu kwa hicho ambacho amekupa nguvu za kukitafuta.
ndukolwe ni kuthukuma Ngai kwa tu kunengete vinya wa umantha.
Wengine wanasema siwezi nikamtolea Mungu kwa sababu ninachoka sana nikitafuta hii mali yangu.
Angi masya ati nditonya kumisya Ngai nundu ninoa muno ngimantha syindu isyakwa.
Wewe kama unasema maneno ya namna hiyo,
Etha we nunena ndeto sya muthemba
you are not different from this rich fool.
ndwi kivathukanyo na muthwii umutumanu
Kwa sababu wakati utakapokufa,
nundu yila wikwa
you will go to heaven empty-handed.
ukasyoka ituni na moko mathei
Hakuna kitu ambacho utaenda mbinguni na.
vai kindu ukasyoka nasyo ituni.
Lakini ukitumia kile ambacho unatafuta kwa ajili ya kumtumikia Mungu,
Indi watumia kila umanthaa kwa kuthukuma Ngai,
God will shower his blessings upon your life.
Ngai akatulula iathimo syaku thayuni wake.
Kwa ufupi nataka kusema hivi,
Wokuvi nienda kwasya ta uu
ni lazima tuifanye kazi ya Mungu.
muvaka tuthukume wia wa Ngai muvaka
Hiyo ni lazima. Yesu hapa alikuwa anasema na huyu tajiri ya kwamba
wa Yesu anena na muthwii uu ati
unapotafuta utajiri,
yila kumantha syindu
utajiri sio mbaya.
uthwii ti muthuku
Lakini huo utajiri wako unaitumia kwa njia gani?
Indi ũthwii ũsu waku ũtũmĩa na nzĩa yĩva?
Badala ya kutumia kuiendeleza kazi ya Mungu na mbele,
Vandu va kũtũmĩa kũsonja wĩa wa Ngai na mbee,
unaitumia kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe,
ũtũmĩa kwondũ wa ũtandĩthyo waku mwene, wa kwĩtanĩthya we mwene,
kujifurahisha wewe mwenyewe, kujijenga wewe mwenyewe, na unasahau na Mungu.
wĩyaka we mwene, nokyũlwa nĩ Ngai.
Leo nataka nikukumbushe,
Ũmũnthĩ nĩenda ũkũlilikany'a
ni vizuri tuifanye kazi ya Mungu.
nũseo tĩtethye wĩa wa Ngai.
Takeka jamaa inu
Ingekuwa ujamaa
angesema moyoni mwake,
ni wanenie thayũnĩ wake
na yacha leo ingepeteu
na kusema hii chakula ambacho ni kingi hivi,
ningutumia sehemu imwe ya leo
nitatumia sehemu moja ya hiki chakula niwape masikini,
ninengenja ninengela matena leo
niwape ambao hawana,
nibiekana katena school fees.
niweze kulipia mtoto ambaye hana karo ya shule.
Nokwithia Ngai amumilile nakakwia mwana ningukuongelela matuku wendela kutethya wi,
Ingekuwa Mungu angemtokezea na kumwambia nitakuongezea siku za kufanya kazi,
lakini yacha leu
lakini akasema ya kwamba chakula ni hiki,
no wivo kwa wingi
chakula kiko kwa wingi,
ngoo yakwa isaano iyumwa
moyo wangu tulia ule na upumzike, kwa maana chakula kiko kwa wingi.
nundu leu wivo kwa wingi. Atacha ningutethya masikini,
Hakusema nitasaidia maskini,
atacha ningutethya wia wa Ngai,
hakusema nitafanya kazi ya Mungu,
atacha ningutani kwondu wa kwaka mathibao,
hakusema nitauza nijenge madhabahu.
acha ethiia leu ni kwondu wa ngoo yake itulie na yithyumwa netisa.
Akasema nitahifadhi hiki chakula, moyo wangu utulie na ule.
Indi Ngai amumilile na amwia ndiawe.
Lakini Mungu akamtokezea na akamwambia, mfumbafu wewe.
Umuthi vabe Ngai waile nyuma na imeta ndia.
Leo hii kuna watu hapa ambao Mungu anaweza kuwatokezea na kuwaita wafumbafu.
Nundu onela mundu akumya kindu chake athukume wia wa Ngai, it is as if you are being forced.
Kwa maana wakati hata mtu anapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu nitawiko lasimithio.
Yaani ni kama unataka ubembelezwe.
Nitokwenda kwisubililwa
Hii kazi ya Mungu hakuna kubembelezana.
wia wa Ngai vati kwisuvana
Ukikosa kuifanya wewe ujue umeangamia.
wale akuthukuma mathani wa
Kama huyu jamaa vile alivyoambiwa na Mungu,
otondu mwana weiwa ni Ngai akaambiwa mfumbafu wewe, na leo hii utakufa, mali yote utaachia nani?
ewa windia we no mundu syĩndũ ii wĩtie yo. Halo.
Yeah.
Ine basi tani. Ii ndio no ni ungathima.
Unasema pasta, hili neno alinibariki hata.
Nitigele ekai kwathi.
Kubali tu ikubariki hivyo.
Hata kwa Yesu. Lakini ndio thukuma Ngai.
Sasa ukikosa kufanyia Mungu kazi
Leo yuke wa ninga yuno ima Yesu tie.
leo hii Mungu akisema na wewe akwambie utakufa, hiyo mali utaachia nani?
Uthika ni na yoka thitu nayo.
Utazikwa na hiyo mali uende nayo mbinguni kweli? Swali,
Withika ni na mbesa uthie tu nayo.
utazikwa na uende mbinguni kweli?
By the way, ndina ngwia ndithie tu.
Sijakuambia kwamba utaenda mbinguni,
Lakini wathikwa uta wakwa utatetetheti wia wa Ngai na kila Ngai wakwathimie nacho ituni ukathi moko mathei windie mayingwa matu.
lakini nakwambia ya kwamba ukifa bila kufanyia Mungu kazi, mbinguni utaenda, lakini hakutakuwa na.
Ana tutethi wia wa Ngai nekana twauma kuu iulu wa nthi withie twina uhakika ituni tukethia pena uti pena kindu tutona kukwathimwa nacho.
Wapendwa, tufanyeni kazi ya Mungu ndiposa tukienenda mbinguni tuwe na uhakika kuna urithi ambao uko mbinguni.
By the way, mwana asa na mwitu asa
Ndugu na dada, wacha nikuambie,
halimu mnao na hivi na kiloma nthi.
sijawahi ona mtu ambaye anazikwa na mali yake.
Aenda undu kokie ili.
Anarudi vile alivyokuja.
Nusio tukatethye wia wa Ngai.
Ni vizuri tumfanyie Mungu kazi,
Nundu tweka twina uhakika mbeni tuthi kwithia matubi.
kwa sababu tukifanya hayo tutajua ya kwamba mbinguni kuna
Oyu baba kambionenga no mithinzio.
saa hii kukianza kupeanwa zawadi hapa,
Onetha ni mithinzio ya tulamu kana isiko.
hata kama ni zawadi ya biro pen ama kijiko, wewe ukikosa kupata unakuwa na shida
Waukale okwata. Wiwa mathina. Noyaka ningia vitinde kanele nini nengwa muthinzio.
na unasema nitatia bidii ndiposa wakati mwingine nipate.
Ituni noguo kuilie.
Hivyo ndivyo ilivyo mbinguni.
Kwina mithinzio twetele kuthi kwithia ku.
Huko kuna thawabu ambao tunatarajia kupewa huko, na kama hukufanya jambo
Na ethiwa ndwaĩ kondu. Ukathi kwithia vathei.
utapata chochote mbinguni.
Kwa unusio tukemanyisya
Kwa hivyo ni vizuri tujifunze kumfanyia Mungu kazi,
kumuthukuma Ngai. Kutethya wia wa Ngai na kila Ngai utwathimite nacho.
kufanya kazi ya Mungu na kile ambacho ametubariki nacho.
Ila wakumya mbesa chaku witethya wia wa Ngai ukewe kokwasya.
Unapotoa pesa yako kufanyia Mungu kazi, usione ni kana kwamba unapoteza.
Iwe kotethya wia wa Ngai.
Ona kwamba unafanyia Mungu kazi.
Kitumi kila nzamba ino yaiwe ni yiukwa.
Sababu ambao huyu jamaa aliambiwa utakufa,
Nundu agendani cha chothi wake
sababu katika ajenda yake hakuna kazi ya Mungu alikuwa ameweka ndani.
yani ekite nundu wa kwitanithia tu.
Aliweka kwa sababu ya kujifurahisha mwenyewe.
Ndukamanthe syindu sya kwitanithia.
Usitafute vitu vya kujifurahisha.
Ndukamanthe syindu sya uthinia andu angi.
Usitafute vitu vya kutesa watu wengine.
Andũ angĩ makwata
Unajua kuna watu wengine wakipata
withiawa atathengeka.
inakuwa yeye huwezi ukamkaribia.
Enda ni ng'ombe yaku yalika muundani kwake.
Kama ni ng'ombe yako imeingia kwa shamba lake,
Ona nde ukonena naku.
hata atakuja kuongea na wewe.
Wikilia uli muci kwaku wone waetewe valua.
Itakuwa ukiwa nyumbani mwako utapata barua.
Wivingwa nthini utethia wititwe koti wina kuu na kuu.
Ukifungua ndani unapata umeitwa huko kwenye koti ambayo iko na kuru.
Ukaeleje yulu wa kindu unaithiche munda wene niki.
Ukaeleze ni kwa nini uliweza kulisha shamba ya mwenyewe.
Ni Yesu natayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Anazo tukamanthe mali ya uthinia andu angi.
Wapendwa, tusitafute mali ya kusumbua watu wengine.
Wakwata ndukambie kukwatwa ni iswanio sya kuvena andu miunda.
Ukipata usiwe na mawazo ya kunyang'anya watu shamba,
Nikwithia wona mundu ndewesa.
kwa sababu unaona huyu mtu hajiwezi.
Elijah ningumuvena kitheka kyu kinoete.
Unaangalia unasema hiyo shamba lote nitachukua.
Ndukatate kwiku.
Usifanye hayo.
Ahabu ila wendie kwiku na athi kumuvena Nabothi muunda wake.
Hapo alipowaza kufanya hayo na akampokonya Nabothi shamba lake,
Kutai kuseo.
hakukuwa kwema kwake.
Kwa twende ni kutumia kila twinacho kumuthukuma Ngai.
Kwa hivyo tupendezwe na kutumia kile ambacho tuko nacho kumtumikia Mungu,
Na twimama nitwaile ni kutumia nzia ila syailite.
na tujue ya kwamba tunafaa kutumia njia ambazo zinafaa.
Wanaza ndukatumie unfair means to get whatever you want.
Ndugu, usitumie njia ambazo hazifai kupata kile ambacho unataka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwina hata hiyo.
Kwizine na nikila nisani ya wai weza ukia wiyu kewa Mungu. Ano wezi Mungu atasoma akafika form 4.
Mwina
Noliwa ena barua wa form 4 ukona ni akwete grade hiyo. Yo amekwatangie hata na tunajuana vizuri.
nitwisenenesa.
Ni wawe na barua museo wa form 4 naku tuneanie naku nitweze ndo the secondary na uko na hiyo barua. Uli hicho cheti ulitoa wapi?
Paluosu wa kisomo chako mfona nunali babo umite.
Kenda we bana wena yule ndio ya
Kama uko hapa na uko na hicho cheti
ikiwa amekwatie kwa nzia ya halali.
hicho ulipata kwa njia ambayo haifai,
Na Ngai ndende ni kindu cha muthemba usu.
na Mungu apendezwi na mambo ya namna hiyo.
Yesu nata.
Bwana Yesu asifiwe.
Umunthi ndeto isu niwa kombumu lakini ni nzeo.
Leo nasikia hiyo neno ni ngumu sana, lakini pokea ikiwa namna hiyo.
Nataka Yesu atenda Andũ mamanye ũndũ atĩthanenganie mfano.
Na kama Yesu angetaka watu wajue vile wanavyotaka kufanya, angetaka wakae angepeana huyu mfano.
Kwa
Kwa hivyo wapendwa, Ngai niwiyumanĩtie,
God is ready. He is ready to bless us.
niwiyumanĩtie ũtwathima.
Once God blesses us,
Yĩla Ngai wamina ũtwathima,
whatever He has blessed us with,
kĩonthe kĩla watwathima nakyo
let us use it for the glory of God.
tũkĩtũmĩe kwondũ wa ũtaĩo wa Ngai,
Let us use it for the work of God.
tũkĩtũmĩe kwondũ wa wĩa wa Ngai.
Lakini sio kuanza kusumbua watu,
Ĩndĩ ti kũnyamasya andũ,
sio kuangalia watu wako na shida na wewe unajua unaweza kutatua hii shida lakini huwezi.
ti kũsisya ũkona andũ mena thĩna na no ũtonya ũmathĩnĩkĩa thĩna ũsu, ĩndĩ ndũkwenda.
Mungu anataka tutumie alichotubariki nacho kwa ajili ya kufanya kazi yake.
Ngai enda tũtũmĩe kĩla ũtũathimĩte nakyo kũtethya wĩa wake,
Na anataka tutumie njia ile bora kupata ambacho tunatafuta.
na enda tũtũmĩe nzĩa ĩla yaĩlĩte kwondũ wa kũkwata kĩla tũkwenda.
Tuikatumie nzia ya ulusani endwa.
Tusitumie njia za mkato,
Nundu Ngai ndevata na ulusani.
kwa sababu Mungu hapendi mambo ya mkato.
Na enda nitukwika ou.
Na kama tutafanya hayo,
Ngai nde ya kutwathima.
Mungu atabudi kutubariki.
Ngai ndalea kutwika nesa.
Mungu atatutenda wema.
Ngai ni lazima atulilikane.
Lazima Mungu atukumbuke.
Wete mundu.
Yeye sio kama mwanadamu.
Wezi mundu nutonya kulwa.
Unajua mwanadamu anaweza kusahau, lakini Mungu wetu hawezi akasahau.
Lakini Ngai ndolawa. Watumia nzia ila chailite.
Ukitumia njia ambazo zinafaa,
Wakwa wekwatia chindu chako.
ukipata vitu vyako
Na watumia chindu ikuthukuma wia wa Ngai.
na ukitumia vitu hizi kufanya kazi ya Mungu hatasahau kukubariki, kwa maana yeye si Mungu.
Ngai ndeulwa ni ukwathima. Nundu wa timu lazima atende kile ambacho ameahidi ya kwamba atatenda.
Mũvaka eanĩsye kĩla ũneenete kana akeka.
Hata iwe Yesu ninamina kila ujumbe wala ninaguo.
Nimemaliza ujumbe ambao nimekuwa nao.
Mwiye Yesu na mwathime
Bwana Yesu awabariki
na imwika nesa
na awatende wema
na imuthanthaisya mipaka yenu
na wapanulie mipaka yenu,
na ndeto ino ya Ngai yitutethie na tuimika into practice.
na ili neno la Mungu litusaidie na tuliweke katika matendo.
Na tukifanya hivyo
Na tuekata o
definitely,
mu o go
kwa hakika Ngai ne uthi utuathima.
go Mungu ataenda kutubariki.
Kwa Yesu atuathime na itwika nesa ithyonthe.
Kwa hivyo Yesu atubariki na atutende wema zote,
Na ndi muthosia ofasia
na nimkaribishe overseer
aweze kufanya conclusion.
atone kuminukilia.
Basi hilo ndilo neno la Mungu
Yesu niyo ndeto ya Ngai
ambalo limefikia kila mmoja wetu.
ila yatubikia ithyonthe.
Una masikio umesikia.
Wina matu ni wewa
Biblia inasema aliye na masikio asikie kile Roho anachoambia kanisa.
amandiko measya ula wina kutuni ewe kila vevoni utavya kanisa.
Neno linakuja kwa wakati wake
Ndeto yuka o ivinda yila yayo
na linakuja kwa sababu.
na yuka na kitumi.
Kwa hivyo hilo neno usilichukua hivi tu,
Kwoou ndeto isu ndukamyosele oo
wacha lifanye kazi katika maisha yako,
itethye wia thayuni waku
naye Mungu ataweza kutubariki.
na Ngai nekutuathima.
Kwa nini Mungu anataka turekebishe?
Niki Ngai nikwenda twisyoke
Kwa sababu yeye huwa na mpango wa kutubariki.
nundu we ethaa na muvango wa kutuathima.
Kama hautarekebika,
Ethiwa ndwi wisyokea
itakuwa ni ngumu sana kupata baraka za Mungu.
iketha yi vinya muno kwata iathimo sya Ngai.
Anataka tukae vile anavyotaka
Enda twikale undu nikwenda twikale nikenda atuathime.
ili aweze kutubariki. Kwa hivyo Bwana awabariki sana unapochukua hilo neno
Kwoou Mwĩai namwathime muno ukyosa ndeto isu
na kuliweka katika matendo.
na kumikia mekani.
Basi naomba tusimame
Nivoya tiungame
ili tuweze kuomba pamoja.
nikenda tikavoye vamwe.
Inaweza kuwa ni ngumu hilo neno,
Ndeto isu nitonya imbwa yi vinya,
lakini Ni la msaada sana katika maisha yetu.
Indi ni ya ũtethyo mũno mathayũnĩ maitũ.
Wakati mwingine tunakimbia mambo ya kwa rahisi,
Mavinda maingi tusembanasya na maundu ala mailito me laisi,
na kwa sababu hiyo ya kukimbizana na yale mambo ya kwa rahisi,
na nundu wa kitumi cha kusembanya na maundu ala me laisi
tumekosa kile cha maana katika maisha yetu.
tuyasya kila syavata mathayũnĩ maitũ.
Pitia katika njia iliyo ngumu.
Isila nziani isu yina vinya.
Ndiyo maana Yesu akasema
Nicio kitumi Yesu wanenie na kwasya kana nzia ni ili,
njia ni mbili, na kuna moja iliyo pana
ve imwe nthanthau
na kuna nyingine ambao ni nyembamba.
na ve kasila kangi katheke.
Na akasema hiyo nyembamba ni wachache waionao,
Nasya kau katheke ni avuthu ala makona.
wacha kuipitia, ni wachache wanaoiona.
Eka kukwisila avuthu nimo mamiona.
Kwa hivyo ni vizuri sana tupitie kwenye hiyo njia iliyo nyembamba,
Kwou nũseo mũno tuesile kasilani kau katheke,
ndiposa tuweze kufika mahali ambapo tunataka kufika,
no kenda titonye kuvika vala tukwenda kuvika,
mahali ambapo Mungu ametengeneza kwa ajili ya kila mmoja wetu,
vala useuvitye ni kwondu wa kila umwe waitu,
ambao tutafurahi milele na milele yote.
vala tikatana nake tene na tene,
Na hapo ndio kila mmoja wetu anatamani afike.
na vau nivo kila umwe waitu ni kwenda kuvavika.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwi Yesu natayo
Inua mikono yako, mwambie Bwana,
ukilya moko maku nokia Mwĩai, nienda kwosa o ndeto isu,
nataka kuipokea hilo neno, nataka nipokee hilo neno ili liweze kufanya katika maisha yangu.
nienda kwosa ndeto isu ikatethye wia nthini wa thayu waku.
Baba, tunasema asante
Wĩaitu nĩ mũvea nundu ni wanena naitu ithyonthe,
kwa sababu umenena nasi sote, kwa sababu ya upendo ulio nao,
nundu wa wendo ula wi naw'o,
kwa sababu hutaki mmoja wetu aweze kupotea,
nundu nukwenda umwe waitu avikie kwa
bali aweze kufikia uzima wa milele.
indi akavikie thayu wa tene na tene.
Baba, ninaomba hilo neno
Mwĩai navoya ndeto isu ikatonya ututungia
liweze kuturekebisha na kuturudisha katika njia yako,
na kututungia nziani syaku,
ili tuweze kuona kile ambacho Bwana tunatamani kukiona,
no kenda tukone kila Mwĩai tukwenda kusiona
kilicho cha maana katika maisha yetu.
kila syavata mathayuni maitu.
Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Ni mũvea Mwĩai Yesu nundu wa wingai muikiiku.
Pokea sifa na utukufu, uinuliwe na utukuzwe Jehova, kwa ajili ya mtumishi wako Bwana.
Osa ndaĩa na ngatho ukilwa noitai wa Mwĩai wondu wa muthukumi waku Mwĩai, endeea na kumumbanya Mwĩai wondu wa umbano uu na kwondu wa kanisa waku na kwondu wa andu maku Mwĩai
Endelea na kumwandaa Bwana kwa ajili ya mkutano huu na kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya watu wako Bwana uliowapenda tangu mwanzo.
ala wamendie kuma mwambĩlĩlyo.
Asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Ni mũvea Mwĩai Yesu nundu wa wi muikiiku.
Tunasema asante kwa yote uliyoyatenda na yote utakayoyatenda, kwa sababu neno linasema vile ulivyokuwa ndivyo ulivyo hata sasa, ndivyo utakavyokuwa kesho.
Twĩasya nĩ mũvea wa onthe ala wĩkĩte na wonthe ũla ũkeka, nundu ndeto yasya o tondu watilie niw'o ũilye ona yu, na now'o ũkethĩwa ona ũnĩ.
Hivyo tukubali neno vile ilivyo,
Kwoou twĩtĩkĩle ndeto ndwĩtilye nĩkenda ĩkatonya ũtũtethya syĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
ili likaweze kutusaidia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na sote kusema
Nĩtavoya na ithyonthe kwasya amen.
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 Hallelujah. Bwana wabariki sana
Mwĩai namwathime mũno.
tunapoendelea na kuwaza hilo neno.
Tukiendeea na kuswania yulu wa ndeto isu,
Basi tunataka kutoa sadaka zetu na fungu zetu,
tuenda kuthemba nthembo situ na ilungu situ.
na naomba kila mmoja aliye na sadaka, aliye na fungu la 10 asimame
Na nivoya wonthe wina nthembo kana kilungu chia 10 atonye kuungama.
ili.